Kumfahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Umuhimu wa somo hili, ndugu yangu katika imani, kwanza ni kukamilisha ile kalimatu tauhid, neno la la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tukisoma la ilaha illallah ni lazima pia tusome Muhammadun Rasulullah. Kwa huu ndio umuhimu mkubwa wa somo hili la Muhammadun Rasulullah. Faida kubwa ya Muislamu kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muislamu akimjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamu kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, basi ni lazima aishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu hakikisha maisha yake yote ni maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu hakikisha ibada zake zote atakazofanya ni ibada alizofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo lengo kubwa, ndugu yangu Muislamu, katika darasa yetu hii, somo hili la Muhammadun Rasulullah, somo la kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Tunaendelea bado katika kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamu, tukisoma kaifa nuhibbu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, vipi tumpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma hiya haqiqatu mahabbati rasulillah, je, ni yapi yale mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mapenzi ya hakika ya Muislamu kwamba yeye kweli anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio masala muhimu ambayo tunaishi nayo wakati wetu leo, na kila mmoja anadai kwamba yeye anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja, kila Muislamu. Alhamdulillah, mapenzi ya Mtume Muhammad sallam kwetu sisi Waislamu ni imani, ni aqida, ni ta'atun nataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpenda Mtume Muhammad sallam ni katika nguzo ya msingi ya imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bali ni ibada. Muislamu kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala kubwa liko hapa katika kaifa nuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, tumpende vipi huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kweli kila mmoja sema alhabibu fi qulubina, kila Muislamu ukimsikia alhabibu fi qulubina. Je, alkayfia, huyu alhabib unayempenda, je, unampenda vipi? Msikilize Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na aya tumesoma mara nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala atuwekea wazi mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ametuwekea wazi, ametufundisha katika Qur'an tumpende vipi Allah subhanahu wa ta'ala, tumpende vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kitaka mapenzi ya Mtume Muhammad, mapenzi ya kweli alayhi salatu wassalam, fattabi'uni, fuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, fuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mapenzi ya kweli ya Muislamu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ittiba'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio kuna mtihani mkubwa, ndugu zangu Waislamu, mtihani mkubwa kwa katika itibaa, kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma hii aya katika vitabu vya tafsiri utasikia wanazuoni wanavyoitafsiri aya hii. Mmoja katika wale mufassiruna mashhurun, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, anasema hadhihi al-ayatu hakimatun, aya hii imekuja ikiwa ni hakima. Hakima maana yake ni ile ambayo inatoa hukumu ala kulli man iddaa mahabbata Allah, kwa kila mtu ambaye kwamba anajidai, anadai, anasema mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mtume Muhammad, alhabibu fi qulubina. Basi haya imekuja hii aya ni hakima, ujihukumu wewe mwenyewe kabla hujafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe kweli unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa ni kweli unampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi jiangalie katika maisha yako. Je, unaishi maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hii ndiyo kazi kubwa tulioachiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, na yeye alipotafsiri hii aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum, asema hadhihi al-aya ibtila'un wa imtihan, aya hii imeteremshwa, Allah ameteremsha hii ikiwa ni ibtilaa wa imtihan, ni mtihani mkubwa kwa kila yule anayesema mimi nampenda Allah, kwa kila Muislamu anasema mimi nampenda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ni mtihani mkubwa, ili hakikishe kweli anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maneno tu anasema, ni madai huko anasema mimi nampenda Mtume Muhammad salawatullah salamu alayhi, kisha yeye anafanya mambo ya bid'a, anazusha katika dini, anafanya mambo ambayo kwamba hakufanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina almahabba, yako wapi yale mapenzi anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi Waislamu tunasema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ni lazima tuhakikishe mapenzi yetu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yale mapenzi aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuhakikishe mapenzi yetu ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yale mapenzi aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu ni lazima tuhakikishe mapenzi yetu ya kumpenda mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi ni yale mapenzi waliompenda masahaba watukufu waliompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mapenzi ya ukweli, msingi ya mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusije tukampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya mambo ya bid'a, tukampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata mashia, masufi. Haya siyo mapenzi aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikilize Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea hali yetu sisi ya leo. Rasulullah anazungumza mambo yatakayotokea baadaye kwa wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemteremshia wahi kuzungumza hali yetu ya leo sisi. Tasikia Waislamu yule asema sasa tumfuate nani? Huyu asema hivi na yule asema hivi, tumfuate nani? Huyu asema haifai kusherehekea Maulidi, mwingine asema haifai kusherehekea. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye haki, yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye mwalimu wetu, atupatie mwelekeo wa sawa, msimamo. Uislamu awe na msimamo gani katika hali kama hii? Ikitokea fitna hizi, khilaf baina ya Uislamu, hawa wafanya hawa hawafanyi. Msikilize Mtume wetu Muhammad sallam katika hadithi sahihi, hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya iliyokuja katika Sunanu Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Hadithi ndefu, tutachukua sehemu tu ambapo kwamba ndio muhimu kwa kumsoma Mtume Muhammad sallam na kumjua. Atuambia katika hadithi hii, innahu man yaishu minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumzia fitna itakayotokea katika akhir zaman baada ya kuondoka yeye na kuondoka masahaba, akisema fa innahu man yaishu minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Hakika wasia muhimu huu anatoa Mtume wetu Muhammad sallam kabla ya kufa katika siku zake za mwisho, katika zile wasaya ambao kwamba muhimu kuhusia umma wake Mtume wetu Muhammad sallam kwa mapenzi yake, ili umma usije ukaingia katika fitna kubwa hii. Fasayara ikhtilafan kathira, basi ataona ikhtilafu nyingi, fitna ya watu kutofautiana katika mambo mengi. Huyu anasema yafaa, mwingine anasema haifai. Huyu anasherehekea maulidi, mwingine anasema ni bid'a. Ikhtilafan kathira. Sasa ya Rasulullah, je, tufanye nini? Ma huwa alilaj? Je, suluhisho liko wapi? Mtume wetu Muhammad sallam naye anatupatia suluhisho, hakutuachia sisi kila mmoja apige makelele au kila mmoja avutie kwake, bali anatuwekea suluhisho likiwa wazi kabisa. Asema mkiona hali kama hii, ukifikia wakati ambao watu Waislamu wataanza kuzozana, kuvutana, kila mmoja asema mimi nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Wasia wa kwanza, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, basi nawasieni enyi Waislamu mshikamane na sunna yangu, Shikamani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin, na vile vile mshikamane na sunna ya makhalifa wangu wanne, wale makhalifa wema waongofu waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamassaku biha wa'adhu 'alayha bin nawajid. Mtume wetu Muhammad sallam kwa huruma zake na rehema yake atusia tena kutilia mkazo, tamassaku biha, shikamaneni na sunna zangu na sunna za masahaba makhalifa hao, shikamaneni, mashikeni vizuri, mfuateni Mtume Muhammad sallam katika maisha yao, wafuateni makhalifa wanne katika maisha yao. Hili ni suluhisho la kwanza, mwelekeo, msimamo wa Muislamu inapotokea matatizo, kutofautiana katika ufahamu katika masala ya dini, kwanza tumuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza turudi kwake. Ya Rasulullah, hili jambo ulilifanya wewe? Ya Rasulullah, je, hili jambo uliamrisha wewe? Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Haya ndio mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikimbia mbio mbio tu kufuata watu ambao kwamba hawana misimamo ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa nuhibbuka ya Rasulullah, vipi tukupende wewe Mtume Muhammad? Mapenzi yako wataka mapenzi gani? Mtume anatufundisha tumpende yeye, alaikum bisunnati. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mafundisho aliyotufundisha, kisha twende katika kufuata mafundisho ya masahaba radiyallahu anhum, hasa makhalifa wanne alkhulafau rashidun, wale ambao kwamba walikuwa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliosoma sunna na mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wakatuletea na sisi. Huu ndio msimamo, huu ndio mwelekeo anatupatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kila anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila Muislamu kwamba ana hamu ya kwamba yeye anataka kujua mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi haya ndio mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli, alaikum bisunnati, ni Muislamu awe tayari kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna zake, maisha yake ya Mtume sallam yote. Sasa tukija kuangalia mizani ya sharia, tuweke katika mizani ya sheria, maana hii ndio mizani sasa tunapewa ya mapenzi ya Mtume sallam, kupima kila jambo ambalo la uzushi likianzishwa, lazima tupime kwa mizani hii, sunnatu rasulillah wa sunnati alkhulafa ar-rashidin. Hapa tumewekewa mizani. Muislamu, ndugu yangu Muislamu, Allah amekupatia akili, na akili hii ni neema kubwa kabisa, ili uweze kupima mambo, usidanganywe na watu kwa maneno ambayo kwamba hayana misingi ya kisheria. Tuje katika mizani tupime sasa haya mapenzi ambayo tunadai leo sisi ambao tunasema kwamba tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya kuzaliwa mfungo 6 tarehe 12. Je, tuje katika hii mizani ya sheria aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya ukweli.
Tuangalie mizani ya sunna ya Mtume Muhammad sallam, tulipime hili jambo ambao watu leo utasikia wapiga makelele, wanashindana, wanavutana. Je, Mtume wetu Muhammad sallam alisherehekea mwezi wa mfungo sita tarehe 12, alisherehekea siku yake ya kuzaliwa tahdidan? Lazima masala haya ndugu zangu Waislamu yaweke wazi kabisa, kwa sababu hii ni ibada. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni ibada, nataqarrabu biha ila Allah. Kwa ibada ya kumpenda Mwenyezi Mungu tunajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alisherehekea hii siku? Uliza swala hili na muulize kila yule ambaye kwamba anadai kwamba anampenda Mtume wetu Muhammad sallam, kisha anafanya mambo haya ya bid'a. Muulize swala hili. Je, Mtume Muhammad sallam katika maisha yake yote baada nubuwa, baada risala, miaka 23, miaka 23 aliyoishi, miaka 13 Makka, miaka 10 Madina. Je, hata siku moja ilipofika mfungo sita, mwezi wa mfungo sita, je, imetokea kwamba aliwaambia masahaba, njoni sasa tukeni hapa, leo siku yangu kuzaliwa, aleteni ngoma tupige, leteni furaha kubwa tusherekee? Ndugu yangu Muislamu, usidanganywe wala usipotezwe. Hizi ni njama za watu wa bid'a, hasatan kama tulivyosema jana, walioanzisha, waanzilishi wa maulidi haya asli yao ni Mashia. Ni Mashia ndio walioanzisha mambo haya, wakijengea hoja kwamba masahaba walikuwa hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hoja yao kubwa. Kwanza ilikuwa masahaba hawapendi Ahlu Baiti Rasulillah, wale watu familia Mtume Muhammad sallam, kisha wakaingiza fikra kwamba masahaba pia hawampendi Mtume Muhammad sallam. Kwa nini hawampendi? Kwa sababu hakusoma maulidi, hakufanya sherehe za mfungo sita. Hii ndio fikra kubwa na hatari kubwa ya jambo kama hili, ambapo sisi leo tulichukulia tu ni jambo ambalo la kawaida. Bwana, kitaka soma, sherekea, na kama hutaki usisherekee. Haya ni masala ya aqida, ndugu zangu Waislamu, ni ibada. Mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam taa nataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tujue hili, sio masala ya ushindani, kushindana watu kwa mambo ambayo kwamba hayana asli katika dini, hayana mashiko, hakuna msingi wote. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma tarehe yake, maisha yake, sera yake yote, miaka 23 hata siku moja hajakaa wala hajawakusanya Waislamu akawaambia leo mwezi wa mfungo sita ushafika, tukeni pamoja hapa tuanze kusherekea siku ya kuzaliwa mimi. Bali Mtume Muhammad sallam alitufundisha ibada mzuri, sunna mzuri, ambayo kila siku tunawakumbusha Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku yake aliyozaliwa, akimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada ya asiyam. Alikuwa akifunga kila siku ya Jumatatu. Sikiliza mapenzi ya ukweli ya Mtume Muhammad sallam, haqiqatu mahabbati Rasulillah. Kitaka kumpenda Mtume sallam mapenzi ya kweli, basi funga kila siku ya Jumatatu, ndugu yangu Muislamu. Haya ndio mapenzi ya ukweli. Usingojee ukakaa mpaka ifike mwezi wa mfungo sita ndio sasa hapo anze kukusanyika watu, waanze kufanya michango. Sisi tunataka kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallam akwambia, ukiwa unataka kunipenda mimi, basi nipende kwa kufuata sunna zangu, fanya yale niliyofanya mimi, funga kila siku ya Jumatatu, kila siku ya Jumatatu funga, basi kwa hakika utakuwa unampenda Mtume Muhammad sallam. Mtume anasema wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythuma kuntum, niswalieni kila siku popote ulipo mswalie Mtume Muhammad sallam, hakika swala zenu inafikishia mimi pale nilipo. Hakuna umuhimu pengine watu wakae pamoja ndio waseme sisi twakaa ili tumswalie Mtume Muhammad sallam. Hayo sio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallam. Mapenzi ya ukweli ni Muislamu ahakikishe katika maisha yake anafuata sunna ya Mtume Muhammad sallam, kisha anawafuata masahaba, khasatan al-khulafau al-arba'a ar-rashida. Tuje katika masahaba sasa. Tumeona kule Mtume Muhammad sallam hakusherehekea jambo hili la maulidi wala la mfungo sita. Je, masahaba hawa wanne walioishi miaka 30, khilafa ya Abu Bakar, khilafa ya Umar, khilafa ya Uthman, khilafa ya Ali radiyallahu anhum jami'an, takriban miaka 30 ya al-khilafa ar-rashida. Je, walisherehekea sherehe hizi za mfungo sita? Swala muhimu, swala la msingi, kwa sababu Mtume Muhammad sallam atuambia, ikiwa nyinyi mnanipenda mimi, mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wafuateni hawa makhalifa wanne almahdiyina arrashidin, wafuateni hao. Je, tuangalie masahaba sasa, makhalifa wanne. Khilafa ya Abu Bakar radhiallahu anhu, hakuna hata tukio moja lililotokea kwamba Abu Bakar ilipofika mfungo sita alikusanya Waislamu kwamba mwezi umefika. Khilafa ya Umar ambayo ilikuwa ndio khilafa ya muda mrefu sana, takriban miaka 10, masahaba wanafanya mambo mengi katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hata siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ambaye aliwakusanya Waislamu kwamba haya sasa imefika ile siku na tarehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambapo Umar radhiallahu anhu katika ijtihadi yake pamoja na masahaba alifanya mambo mengi, mambo aliyosema Mtume sallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Khilafa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alifanya mambo mengi katika dini hii, lakini hakuna hata siku moja kwamba Uthman ibn Affan radhiallahu anhu aliwakusanya Waislamu kwa ajili ya sherehe kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khilafa ya Ali radhiallahu anhu alikuja kukamilisha ile al-khilafa rashida. Tena Ali ibn Abi Talib kwamba yeye kama wanavyodai Mashia kwamba huyu ndiye tunampenda zaidi, lakini hakuna hata siku moja kwamba alisherehekea sherehe hizi. Sasa ndugu zangu Waislamu, je, tunakwenda wapi sisi? Ikiwa hawa ndio wale ambao kwamba tuliohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwafuate masahaba na khalifa wanne, je, tutawacha hao twende tukawafuate watu ambao kwamba wanaowatukana masahaba na kuwachukia masahaba ridwanullah alaihim ajma'in? Hii ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Kila Muislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia akili, kwa dalili hizi ambazo kwamba hazina pengine tawili au ndani yake hakuna ufahamu zito hivi, ufahamu ambao ni wepesi sana. Kila Muislamu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia neema ya akili, basi ajiulize maswala haya: kwa nini Mtume Muhammad sallam hakusherehekea siku yake? Kwa nini makhalifa wanne hakusherehekea? Je, makhalifa hao walikuwa hampendi Mtume Muhammad sallam? Hao masahaba hao Wale waliosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe amewasifu, wasabiquna as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Mwenyezi Mungu amewasifu masahaba kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu, wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo waje mashia na masufi waseme kwamba masahaba walikuwa hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani hawapendi kwa sababu hakusoma maulidi, hakusherehekea? Sisi leo ndo tunampenda zaidi Mtume kushinda wale masahaba. Hii ndio fitna kubwa, fitna aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasayara ikhtilafan kathiran, mutaona fitna nyingi, ikhtilafu nyingi, lakini wenye msimamo ni wale ambao kwamba watarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kurudi kwa masahaba hawa wanne makhalifa, ili kuhakikisha kwamba kweli wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi anayotaka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mapenzi waliompenda masahaba ridwanullah alayhim ajma'in. Kisha tukimalizia nasaha ya pili na tahadharisho kubwa aliyotoa Mtume sallam, akawaambia masahaba na sisi Waislamu wote, wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Akatahadharisha jambo hili ambalo sisi tumeingia ndani yake, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, enyi Waislamu, baada ya kuwasia mshikamane na sunna ya Mtume sallam na sunna za makhalifa wanne, kisha muwe tahadhari na kila uzushi, bid'a katika dini ambao kwamba utatokea mkubwa tena, ambao kama sisi leo tunaishi nao, uzushi wa mashia, uzushi wa masufi, uzushi wa ahlu dhalal wal bid'a. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila uzushi ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Siku zote ukifuata bid'a basi utakuwa ni mwenye kupotea. Kwa barabara ni mbili hapa. Barabara ya kwanza haya, katika hali tunaoishi leo ya fitna na ikhtilaf, barabara ya kwanza ni barabara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba hawa wanne makhalifa. Barabara ya pili ni barabara ya kufuata bid'a na kufuata shaitani na kufuata dhalal, kinyume na vile alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio msimamo aliotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutakuja kuelezea hadithi nyingine ya kuwafuata masahaba wote. Sasa hii masahaba hii imekuja masahaba wanne peke yao, ili Muislamu wajue kwamba yeye awe na utulivu wa moyo kwamba mimi kweli nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake aliyonifundisha kumpenda yeye, nampenda Mtume Muhammad alaihi wasallam kama vile masahaba walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utakuwa huna shaka, hapo utakuwa umehakikisha kwamba kweli unampenda Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Wala usimpende Mtume Muhammad sallam kwa mapenzi ya watu wa bid'a, watu wa uzushi, watu wa kusema kwamba masahaba walikuwa hawampendi Mtume Muhammad sallam na kuwakufurisha masahaba, na wengine kusema masahaba walikuwa ni majahil, hawajui. Kwa sababu leo wewe ukitafsiri Qur'ani ufahamu wako ukasema hapa ndio kuna maulidi, basi wasema kwamba masahaba walikuwa hawajui. Leo uje useme kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, tafsiri hii aya kwamba hapa ndio kuna maulidi. Swala la kwanza tutakuuliza, je, masahaba hawakusoma hii aya? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwasomesha masahaba hii aya? Je, Mtume hakuwatafsiria kwamba hii aya inamaanisha nini? Moja kwa moja, ndugu yangu Muislamu, mtu kama huyu anamaanisha kwamba masahaba walikuwa hawajui kitu. Waliyadhu billahi min dhalik.
Masahaba walikuwa hawajui tafsiri mpaka wakafika wao Mashia ndio wakaanzisha tafsiri hii. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuokoka basi shikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallam na sunna ya masahaba hawa wanne makhalifa, ili tumpende Mtume Muhammad sallam mapenzi ya kweli, mapenzi anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika.